Naitwa Bishop Prince Chomba, ni askofu wa kanisa la Jesus Power. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupatia ili kuweza kuiona siku ya leo. Lakini tunashukuru pia kwa ajili ya huduma na kazi ya Mungu ambayo imekuwa ikiendelea hususani katika siku ya Jumapili hii ya leo. Tunamshukuru Bwana. Lakini pia tunashukuru kwa ajili ya wageni wetu kutoka vyombo mbalimbali vya habari ambao wameweza kututembelea. Mungu awabariki sana. Sasa nilikuwa tunataka nizungumzie kidogo kuhusu mkutano ambao tunauandaa mwezi wa 9 kuanzia tarehe 2 na kuendelea. Tutakuwa ni kongamano kubwa sana, ni kongamano ambalo limeandaliwa na kanisa letu la Jesus Power Revival Center, na kongamano litafanyika hapa hapa Jesus Power Revival Center Pugu Stesheni. Na tutakuwa na watumishi wa Mungu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali katika mataifa mbalimbali. Na lengo au dhumuni la kongamano hili ni kwamba tunataka tukusanye watumishi wa Mungu, wahubiri, maaskofu, mitume na manabii ili kujaribu kuelimishana kuhusu kanisa la siku za mwisho. Hiyo ndio lengo kubwa ambalo tumekuwa nalo kwa ajili ya kuelimisha kanisa kuhusu ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Najua wote kwamba Yesu anakaribia kuja kuchukua kanisa, lakini pia dalili zinaonekana. Kila mtu ameshuhudia dalili zote zilizoandikwa katika kitabu cha Mathayo 24. Kila kitu kiko wazi sasa. Sasa dunia inapobadilika lazima kanisa pia libadilike. Tuna change system ya kuweza kuwafikia watu. Zamani tulihubiri kwa kutumia ngoma na makofi. Sasa hivi teknolojia inaenda inatubadilisha. Makanisa sasa hivi tunatumia vyombo vya muziki ili watu waweze kuhamasika na kuja makanisani. Tunaboresha uimbaji na kila kitu ili kuhakikisha tunafikia wengi. Kwa hiyo ndio maana tuna plani sasa tuweze kuelimisha watumishi wa Mungu ili waweze kuelewa kwamba tunaishi katika zama za siku za mwisho. Kwa hiyo tunahitaji watumishi wa Mungu nao wabadilike. Sasa hivi ukiangalia ile mikutano ya Injili imepungua. Ukiangalia hata kwenye vyombo vya habari, watumishi wengi wamekuwa ni wazembe na wavivu kufanya matangazo ya mikutano kwenye vyombo vya habari. Wakati ndugu zetu wanaofanya biashara ya Tigo Pesa, Yas, Mixx by Yas, sijui na watu wa Vodacom, watu wa makampuni mbalimbali kama Airtel, hawaoni shida kuweza kutangaza biashara zao na makampuni yao. Lakini sisi watumishi wa Mungu tumekuwa nyuma sana katika kutangaza mikutano ya Injili, katika kumtangaza Kristo. Sasa hivi hakuna mahubiri kwenye vyombo vya habari. Watumishi unakuta wengine wana hela, wana uwezo wa kulipia, lakini wako busy na mambo yao na hawako tayari kuweza kugharamia ili kuweza kumtangaza Kristo kwenye media. Maana sasa hivi tunataka tuingie sio kwenye vyombo tu vya Kikristo, hata kwenye vyombo vile vya kimataifa, twende tukamtangaze Kristo. Maana kule nako wanataka hela, ni hela ndio tutakayotumia ili kumtangaza Kristo na watu wapate kumjua Kristo. Kwa sasa kuna mengi yatakayozungumziwa katika ile kongamano tunaandaa mwisho mwanzoni mwa mwezi wa 9. Kwa hiyo tutakuwa na watumishi mbalimbali kutoka Kenya, watumishi kutoka tutakuwa na kwaya kutoka Malawi na watumishi wa Mungu wengine kutoka Mozambiki, Zambia, Congo DRC pamoja na Uganda, Kenya na sehemu mbalimbali na nchi mbalimbali. Watakuwepo hapa kwa ajili ya kuja kufundishwa.